Wawakilishi wa vijiji ambaye Mungu amewapaka mafuta. Wangapi wanapokea salamu ya Pastor Veronica? Pokeeni salamu za Pastor Veronica. Kama umjui utaangalia pale kwa hiyo bana ndio utajua ni Pastor Smart. Hata ukiangalia tu vile iko, angalia hapo tu vile ako smart, anang'ara. Yesu ni Bwana ndani yake. Msichana wa mtu alioga na Yesu akaingia ndani yake na akakubali kumtumikia Yesu. Ah, amebarikiwa huyu. Nasema amebarikiwa. Nasema amebarikiwa. Nasema amebarikiwa. Wacha wivu. Nasema amebarikiwa. Wangapi wanasema Fera amebarikiwa? Haleluya. Hata watu wa media pia wanamuona. Sema hata media. Hebu simu leta yeye hapa karibu. Mleta hapa karibu. Simu leta kabisa. Yeye mlete, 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 mlete. Basi hapo umefika. Sema amebarikiwa. Sema amebarikiwa. Na Bishop Samche, nipatieko maua na mimi. Nipatieko maua na mimi. Wangapi wananipako maua? Wangapi wanasema crusade iendelee? Wangapi wanasema niendelee kuleta crusade? Wangapi wanasema nijenge pulpit kubwa? Umesema kumeharibika, kumewaka moto, tujenge pulpit, tuweke pulpit, tulete watu NTV, tulete waimbaji, tulete watu, tulete TV, tulete watu wa radio hapa wakuje. Haleluya! Sasa ukitaka kujua ni kubaya, anza kuona from Sunday. Hata kama mchawi uko hapa, hama tuende, hama tu ufanye transfer. Sasa ukifanya transfer vyenye umebeba zimeisha nguvu. Wewe ukifanya transfer wewe enda tu, lakini sisi tayari tumekumaliza. Haleluya! Bwana Yesu asifiwe. Nawaalika katika ibada zetu na Mungu atawabariki sana. Karibu sana wakati tutaruhusu. Pia asante sana watu wa media, Mungu awabariki sana. Ndugu wetu James, na pia tuko live kwenye radio yetu ya Safari Radio International. Pia tuko live kwa TV yetu Safari TV International ikiwa maeneo ya Luanda Vihiga, pia tuko live. Nawabariki sana watu wa Vihiga, watu wa Luanda, Safari Radio, Safari TV, nawabariki sana. Mmekuwa baraka Western, mmenisaidia. Hebu salamu za watu wa Safari Radio Rwanda. Watu wote waseme Safari Radio Rwanda. Rwanda ibarikiwe, Vihiga ibarikiwe, Bunyore ibarikiwe. Amen. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe sana. Nashukuru Mungu kwa sababu pia tutakuwa na watu wa sayari wanatamani kuwa pamoja nasi kwa wiki la mwisho tukifunga mwaka. Amen. So kwa hivyo tukiendelea tutakuwa pia na media na watu wa Sayara TV tutakuwa pamoja nao. Amen. So tukiendelea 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 tutaendelea kupata watu wa media wengi sana. Amen. Na pia tunaendelea kuanza kupata waimbaji kutoka kila mahali watakuwa hapa, na baadaye tutakuwa tunafanyia hapa, na mwisho kabisa tutabadilisha venue, tutaenda kwa uwanja mkubwa kule mbele. Amen. Ifikapo mwisho mwisho tutakuwa kwa uwanja kubwa, sababu hii itakuwa imejaa. Haleluya. Kwa sababu itakuwa imefanya nini? Imejaa. Sasa tutakuwa tunaenda ile kubwa. Amen. So kwa hivyo nawaalika, mam, ukiata rafiki mlete, mwambie tu kwa shule ya Nobel. Kanisa liko pale. Kuja hapo kuanzia siku ya Alhamisi. Takuwa pale na mafuta ya uponyaji, anointing healing service. Kuja pale, kuja saa 8, usikuje mapema, kuja saa 6, saa 7, saa 8, saa 9, saa 10. Takuwa hapo kuanzia hizo masaa mpaka masaa za jioni. Barabara yetu ya kuteremka, ukifika hiyo barabara chukua tu ako ka barabara ka kuingia kwa nyumba, wewe teremka tu straight. Wewe enda tu, utaona kanisa liko la mabati upande huu. Ukishafika pale, usiongoje mtu akukaribishe, wewe ingia tu ndani. Haleluya! Tafuta kiti yako, wewe keti. Yesu atakuhudumia, Baba atakuhudumia. Amen. Ndugu yangu kuja.
Kuja baba, kuja. Let me niruhusu tu nitamke, piga magoti. Niruhusu tu nitamke jambo, piga magoti. Nitamke jambo kwa huyu ndugu. Amen.
Amen.
Huyu ndugu alikuwa mbali sana, alikuwa huko. Akasonga, akasonga, akasonga mpaka amefika, ameguza pindo la Yesu. Alikuwa mbali sana. Najua wewe hujui kenye nazungumza. Huyu ndugu alikuwa mbali. Ndio kama mnaweza kumuona ni kama mtu hajielewi. Unaweza kumuona ni kama mtu hajielewi, lakini siku moja utakuja ushuhudie. Najua kuna watu walikutupa kwa kichaka na wakasema huyu ni mambo yake kwisha. Kuna Mungu juu mbinguni. Mungu ndiye alisafisha huyu ndugu. Nilimuona nilipoanza kuhubiri alikuwa huko mbali. Akaja akasimama hapo, roho ingine ikamwambia isunguka. Sio amekuwa hapa, anaona anataka kumaliza ibada, roho yake inamuuliza, wananiona ni kama mimi mwendawazimu ama nini? Yaani hawa watu wameniona mimi ni nani? Amekuwa hapo akatoka, akaenda hapo asimame, akaenda hapo asimame, akaenda hapo asimame. Kitu namwambia tu, najaribu kukaa lakini macho yake haitoki kwangu. Haitoki. Mimi najaribu kuimba lakini yeye ananiona, anasema na apostoli anamaliza maombi. Jamani, wenda ikawa ibada ya leo ilikuwa ya huyu ndugu. Wenda ikawa ni moyo mtu ambaye unajulikana na watu wa Kapsabet na watu wa Joshua Ground. Lakini Mungu aishe juu mbinguni, Mungu wa milele, nabadilisha nyota ya huyu ndugu. Ni kama ni nyota iliyochukuliwa na wakaingiza ndani nyota zingine ambaye sio nzuri. Bwana Yesu, ni watu waliolala makaburini, ni watu walioishi mahali ambapo hapakueleweka, wakazaliwa ndani yake.
Jina la Yesu.
Ningejua mahali anatoka, ningeambia mzee kanisa aniletee kwa nyumba, nimtafutie mashati mawili mazuri ya kuja nayo kwa ibada. Ningejua mahali anatoka, sijui mahali anatoka. Unajua mahali anatoka? Naomba akipata mtu mzuri Asha amlete kwa nyumba yangu, nitampatia suti na tavaa huyo. Na Jumapili ambayo inakuja ya kesho atasimama hapa, mtaamini ni yeye. Unaitwa nani? Unafanya kazi gani?
Nachunga ng'ombe.
Unachunga ng'ombe. Mmaijua maana ya mtu wa kuchunga ng'ombe? Ni pasta. Mtu yoyote ambayo aliwahi chunga ng'ombe anahubiringi injili ya Bwana. Yoyote aliyeandikwa kuchunga kondoo kwa boma la mtu huwanga anakuwa bishop ama anakuwa pastor. Kama hamuna habari. Ishara ya kwanza wewe ujulikane wewe ni mchungaji, utaandikwa kazi ya kuchunga ng'ombe. Nitamnunulia nguo nzuri, nitanyoa yeye nywele, atakuja hapa Bwana Yesu akiwa ameweka ndani yake nyota ingine. Ninajua wewe uliooga vizuri unasema na pasa anafanya nini na huyo mtu. Najua wewe hauelewi. Mwanangu, nyota yako irudi tena mara ya pili. Na kama hujaoa uoe, kama huna watoto upokee watoto. Simama kwa miguu yako. Bwana Yesu akukumbuke. Mzee kanisa, unajua yeye? Unamjua? Basi.
Enda kwa mzee kanisa, then utakuja. Nitamsaidia kufika on Sunday, and then mzee kanisa atamsaidia akimleta kanisa. So kwa hivyo nitaona vile nitamsaidia, nitampatia kapesa kidogo kama nitapata, nitampatia kapesa kidogo and then nimpatie nguo nzuri, alafu nitatengeneza yeye, nampa tai, atakuja on Sunday kama yuko mtu tofauti sana. Bwana asifiwe sana. Nampa tai, atakuja kama ako sawa. Kiatu ndio sijui anavaa size gani, lakini mzee kanisa atanieleza nijue kiatu anavaa size gani. And then on Sunday akikuja kanisa au amefunga tai alafu ako na kiatu nzuri, alafu nitampatia kazi ya kuwa deaconess hapo kanisani. Aanze kusaidia kanisa la Bwana. Amen. Bwana wabariki watoto wa Mungu, tuonane siku nyingine kama ya leo. Yaani Jumapili inayokuja nitakuwa hapa, yaani kuanzia Alhamisi na Ijumaa na Jumamosi na Jumapili nitakuwa kwa madhabahu ya New Judea Church iko pale Nobel. Nitakuwa pale nikianza ibada ya anointing ya kucross border. Watu watakaingia katika ibada hiyo hautawahi kutana tena na kisirani 2025. Shalom, shalom, shalom. Mungu awabariki sana. Usipendelee na Mungu, sifu Bwana ni mwema.
Haleluya.
Kwamboka, chukua kiti enda nayo. Kwamboka, chukua kiti enda nayo. Kwamboka, chukua viketi mbili uende nayo.
Tunataka kumwimbia Bwana sifa mbili. Haleluya. Yeah. Cheza Yesu pole pole. Cheza Yesu. Mwambie Yesu, mwambie. Mwambie Baba, mwambie. Anaweza yote Yesu, mwambie. Atakushindia Yesu, Baba, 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 jina lako ni kubwa sana, eh. Jina lako ni kubwa sana, eh. Baba, Baba, Baba. Nikucheze namna gani? Baba, namna gani? Baba, namna gani? Eh, namna gani? Sema Baba, namna gani? Baba, namna gani? Baba, namna gani?